Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Salha Abdallah, ni mama lakini pia ni mke wa Director Machupa, ni mama Radhina, mama wa mtoto mmoja, lakini pia ni msanii ambaye natafuta riziki kwenye kazi zangu za sanaa, naigiza, naimba, nafanya UMC pia. Kwa hiyo leo mtakuwa na mimi. UMC nimeanza tangu 2015 nimeanza kuwa MC. Na uimbaji nimeanza tangu 2006. Uigizaji nimeanza miaka mingi pia, lakini nimekuja kufahamika kama ni mwigizaji 2022 kwenye series ya Kombolela. Nilikuwa napenda tu kuigiza. Kuigiza ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu nikiwa mdogo. Uimbaji ulikuja baada ya, lakini nilianza kuigiza. Kuna kaka mmoja anaitwa Mbaraka Albera ndo akaniambia unaweza na kuimba, sio tu kuigiza. Kwa hiyo yeye ndo alinishawishi nikaingia kwenye uimbaji wa taarabu. Ni changamoto tu za kawaida ambazo naweza kuzimudu. Yaani ni zile ambazo umeenda labda location unaambiwa una sini za usiku, unatakiwa ulale, kwa hiyo unatakiwa ushuti mpaka usiku mkubwa. Kwa hiyo unakuta namwambia tu mume wangu labda mimi sitarudi, sini ni nyingi, na ukajikuta tu usiku kucha unashuti mpaka alfajiri. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo ya kawaida tunaimudu. Umaarufu ambao niko nao alhamdulillah, nashukuru Mungu kwamba nikienda sehemu hata nikisafiri nina uhakika wa kula, lakini sio kwa kutoa pesa yangu. Nina uhakika wa kwenda sehemu nikalipiwa nauli. Kwa hiyo nina uhakika wa kusimama sehemu akasema huyu ni Salha, hata nikipata tatizo. Yaani umaarufu wangu unanisaidia kupata msaada kwa haraka. Lakini hayo ndio mafanikio makubwa ambayo mimi nimeyapata, ambayo hata kuna mtu anatamani kuwa mimi, lakini siwezi kusema nina magari sina manini. Huo ni umaarufu mkubwa sana, na hayo ni mafanikio makubwa ambayo Mungu amenijalia. Ukifika sehemu alafu watu wakasema huyu ni fulani, watu wakafurahi uwepo wako, ukapata msaada kwa haraka, hiko ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mimi ni Muislamu. Baba yangu alikuwa BAKWATA katibu, na babu yangu mzaa mama ni Sheikh Mudhihir Saidi Lipambila, Sheikh mkuu wa mkoa wa Pwani, ni marehemu, alikuwa Sheikh mkuu wa mkoa wa Pwani. Baba yangu yuko pale, alikuwa BAKWATA na yeye sasa hivi ni mgonjwa. Baba yangu alikuwa katibu mkuu wa BAKWATA, ila sasa hivi baba yangu ni anasumbuliwa na maradhi, yuko nyumbani. Nimewahi kwa sababu kuna wakati unatakiwa uvae nguo labda kutokana na sini inavyotaka, labda mkumbatiane na huyo mtu ambaye unaigiza kwa muda huo ndio mumeo, mbusiane. Kwa hiyo hiyo kidogo inakuwa iko nje ya maadili. Kuwa mkweli. Mimi naamini sana kwenye kuwa mkweli, kwa sababu ukiwa mkweli naweza kufanya chochote, kwa sababu mume wangu anaamini sijawahi kumuongopea. Na sio tu anaamini, hata mimi uongo sio nafasi yangu. Napanga, japo muda mwingine naweza kunikuta ibada niko nje ya nyumbani. Yaani niko kwenye kazi mathalan labda na shuti, niko katikati ya sini, alafu adhana, unaitwa ukaswali. Kwa hiyo kuna wakati inakuwa inanisumbua, lakini ninapokuwa nyumbani natekeleza ibada zangu. Imani, imani. Naamini kuna Mungu, naamini kuna kifo, naamini kuna kesho, naamini kuna kupata, naamini kuna kukosa. Watu kujifunza kupitia mimi, kwa sababu kuna watu wanatuangalia, wanaamini kwamba Salha mbona Zura kaoge, kama kwenye Kombolela mathalan, nimeigiza kama rafiki wa Chiku ambaye nilikuwa sitaki Chiku avunjike moyo, nilikuwa sitaki Chiku aamini hawezi. Kwa hiyo watu walikuwa wanajifunza kupitia mimi mazuri.
Kwanza nawashauri kwanza wawe na imani, waamini kuna Mungu, kwa sababu kila mtu alichonacho Mungu kampa, mimi naamini hivyo. Na pili, waangalie kazi, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine ambavyo mtu anatoka anaenda ofisini, mtu anatoka anaenda dukani, basi hii kwetu sisi ni kazi ambayo inatugea riziki, tunalea familia. Kama hivyo nakwambia mzee wangu anaumwa, ananipigia simu dawa zimeisha, nataka kwenda hospitali, pesa naitoa kwenye sanaa. Kwa hiyo waamini kwenye kazi na kipaji Mungu alichowapa. Hapana. Hapana, kwa sababu mimi jina langu nimeanza kupata jina tangu 2008. Jina langu limestiki hapo. Halijawahi kushuka, kupotea wala kusahaulika. Popote pale, sio kwenye uimbaji wa taarab. Mume wangu mimi kanikuta tayari nina jina langu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye najua nini nafanya. Nikiwa nje ya nyumbani ni Zuhura Kaoge au mjumbe, kama ambavyo sasa hivi kazi yangu mpya ambavyo inafanya vizuri, nashukuru. Kwa hiyo nikirudi nyumbani mimi ni Mama Radhina. Kwa hiyo nikiwa nyumbani naingia kwenye majukumu yangu ya umama. Hata mume wangu siwezi kumdharau kwa sababu naamini hiki ni cheo cha nje, sio kwenye maisha ya ndoa. Wanikumbuke kwa ukarimu. Mimi mkarimu sana, maridhia kwa watu, alhamdulillah, nacheka na watu vizuri. Wanikumbuke kwa upendo nilionao, kuheshimu mkubwa, kuheshimu mdogo, kuweka nidhamu ya kazi, kuto kujiweka juu. Yaani kuna watu wakishakuwa tayari yeye ni mtu fulani, anajiweka kwenye level fulani kwamba mimi ndo nishakuwa fulani. Kwa hiyo watu waamini kwamba Sala nilivyo, mimi hata nikutane na mtu hapo aniite Sala Zuhura Kaoge, siwezi kumdharau. Kwa hiyo wajivunie mimi ni mtu ambaye siwezi kumdharau mtu kwa namna yoyote, lakini pia sipendi mtu anidharau, kwa sababu mimi sina kawaida ya kudharau mtu, kujibu mtu vibaya, sina hiyo kawaida. Mimi nawapenda watu, mimi ni kipenzi cha watu, maskini wa kwangu, aliyenacho wa kwangu, anayejitafuta wa kwangu, kwa sababu naamini kwenye watu, sio kwenye kitu. Mimi bwana nina hadithi moja hivi naipendaga sana, inayosema thumu taswih, fungeni mtapata afya. Na al-Islamu nadhif, Uislamu ni usafi. Kwa hiyo nazipenda sana na siwezi kuzisahau hata uniamshe, kwa sababu napenda hayo maneno. Yana vitu vikubwa ambavyo yanatufundisha. Kuna Uislamu ni usafi, kuna Muislamu haogi, kuna Muislamu nyumba chafu. Wanaamini kwamba mimi kwa sababu naswali tu basi hata hilo juba analoswalia hawezi kulifua kwa sababu hataki tu kuwa wazi, wakati tumeambiwa Uislamu ni usafi. Kwa hiyo Muislamu yote anatakiwa uwe msafi, uwe unanukia, uwe nyumba iwe safi, ili hata wewe mwenyewe kwanza ukikaa kwenye nyumba safi kuna raha unaiona. Kwa hiyo ndugu zangu, sumu taswih, fungeni mtapata afya. Kufunga ni lazima na sio hiari. Wasijisahau kuna kifo. Kifo kinakujaga bila hodi. Yaani unashangaa tu mmeamka mtu kaondoka. Kwa hiyo wasijisahau, uwe Muislamu, uwe wa dini nyingine, uwe wa dhehebu jingine, lakini tusijisahau. Wasanii tuna kawaida ya kujisahau. Tunaona kama ndio tunaishi tu. Yaani wakumbuke kuna kifo. Kwa hiyo tunafanya lakini tunarudi nyuma. Kukaa uchi au kukaa wazi, mwili wako ukawa wazi, sio ndo unaweza ukamshawishi mtu kuipenda sanaa yako. Sanaa ni maisha ya mtu ambaye tunamuigiza sisi hatumjui. Kwa hiyo vaa vizuri, lakini ufikishe ujumbe kwa watu. Wasikatazi watoto zao kwenda kwenye sanaa, lakini wawawekee mazingira ambayo unajua kuna wazazi wanasema sanaa ni uhuni. Sanaa sio uhuni. Uhuni ni tabia ya mtu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amevaa kama mimi ambavyo nimevaa, lakini ndiye muhuni ambaye amepitiliza. Kwa hiyo waamini kwenye kipaji, mtoto ataleta riziki nyumbani. Kipaji kinasaidia vitu vingi. Kama hivyo unaweza ukasafiri ukaenda sehemu ukazuiliwa, lakini wakaja watu wakakusaidia. Huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo wawaache watoto wafanye sanaa, lakini tu wawaambie kwenye sanaa yao wawawekee mipaka. Usifanye hiki, hiki usikifanye, kwa sababu sisi ni Waislamu, hiki tumeruhusiwa, hiki hatujaruhusiwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak Alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba uwaondoshee adhabu za kabri ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, wapunguzie adhabu ya kabri, wape kauli thabiti. Ya Rabbi, nakuomba waondoshee maradhi wote waliokuwa wapo vitandani, wajalie uzima, wajalie afya na utujalie mwisho uliokuwa mwema. Ya Rabbi, tujalie mwisho uliokuwa mwema. Ya Rabbi, tujalie mwisho uliokuwa mwema. Tufe tukisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Wa innal balaghu mubin. Alhamdulillahi rabbil alamin.